Tuzungumzie posti ambayo ulikuwa umeposti siku mbili zilizopita ama usiku wa kusherehekea siku yako ya kuzaliwa. Uliposti kwamba leo ni siku yangu ya kuzaliwa, sitaki nisherehekee kivyovyote, badala yake nimeamua kununua magari mawili. Mbali na hii Land Rover, pia ukanunulia gari kwa ajili ya familia. Ukaandika pale nimenunua kwa jasho langu, sijahongwa kama sikosei. Natamani nipate moment ama hisia ulizokuwa nazo wakati unaandika ile kauli, sijahongwa kwa jasho langu.
So kitu kimoja, watu wengi wanaokujua na wasiokujua wanatamanigi ushuke kwenye maisha. Kama mimi kabla sijaposti Defender niliposti Alphard. Nilichekwa sana. Watu walisema ame drop, ana hela, amenyang'anywa Range. Sasa hivi anaendesha, amerudi kwenye Defender. Ni aibu, kwani umepost? Niliposti nione watu watasema nini kwanza. Wakafurahia sana. And then nilipokuja kuposti Defender, maneno yakaanza kubadilika tena. Kwamba yani unajua watu tu wanatakaga vitu vibaya viwakute watu. I don't know why. Ila ni watu wengi sana wanakaga tu wanasubiri anguko la mtu na ni watu ambao hujawafanyia kitu chochote. So for me, mimi nawaga naanza sana na mimi. Mamangu ni mtu naongea naye sana. Kabla sijajenga nilimwambia na hela hapa nikujengea au nijenge, akaniambia jenga, na ilikuwa na aliniambia na mimi najua kwamba unajua mimi nikifeli ni rahisi sana. I mean wazazi wangu wakifeli ni rahisi sana kuja kukaa kwangu. Tofauti na mimi nikifeli kurudi nyumbani. Ni uongo. Siwezi tena kurudi kijijini Babati huko ukaanza kufanyaje, lakini wazazi wangu wakifeli kule ni rahisi sana kuja pale kwangu kukaa kuishi. So nilivyonunua gari nilimwambia mamangu, watu hawajui kwamba gari ile Defender nimeinunua last month. So yani nimeipost jana lakini nimeinunua tangu mwezi mzima umeshaisha. Tangu kipindi cha Ramadhani, nilinunua kipindi cha Ramadhani. Na ile gari ya mamangu pia nilinunua muda mrefu. Nilimwambia tu nataka nikununulie gari, nina hela hapa. Akaniambia sawa. So mimi kama mimi siku zote tunaambiaga watu mimi sijatoka familia bora, nimetoka tu familia za kawaida za kimaskini hizi. Kwa hiyo tunavyokuwa tunajitafuta hivi, sometimes sio tunajitafuta eti kushow off ama kuwaonyesha watu kwamba tuna nini. Tunafurahia tu kwamba tulipokuwepo na tulipofika ni sehemu mbili tofauti, kwamba tuliishi maisha haya, kwa nini sisi tusiishi maisha mazuri? Mbona watoto wa matajiri kina Moja sehemu nani wanaposti magari manini, huoni hizo comment mbaya? Always ni sisi ambao tunajitafuta na ambayo tunajitafuta kwa nguvu usiku na mchana. Mtu unaenda kununua gari na ndio hela yako yote ya mwisho inafu, unaanza tena maisha upya. Tofauti na hao watoto wa matajiri, mtu anaenda kununua gari na bado akaunti zinasoma. You understand? Why can't people be happy for us? Kwa nini tu msifurahie maendeleo ya mtu ambaye mnajua kabisa ametoka chini, au akifeli yeye watu uko 20, 40 wanafeli. Mimi nikifeli ndo familia yangu nzima imefeli. Ukoo wote unanitegemea. Mnaniombea nifeli. Kwa nini sasa?
Zile comment kwamba ana biashara zingine anafanya mbali na kuigiza na matangazo huwa zikuumizi?
Ndio mimi nikasemaje? Unajua income ya mtu ni yeye mwenyewe anayejua, eh? Mimi najua ni kiasi gani naingiza kwa mwezi. Na nasema naingiza a very decent amount ambayo na uwezo wa kuichanga nikanunua hata G WAGON. Just give me 3 years. Yeah.
Okay, Nana. Mimi nimejaribu kufuatilia hata malipo yako mbalimbali na rate card zako ziko juu sana, lakini bado Watanzania hawataki kuamini kwamba yani labda ni hicho unachokifanya ndio kinakupa pesa hizo.
Hawaamini, si ndio hivyo?
Labda hii tunaiweka vipi, labda kuwafundisha vijana ambao pia wanakutazama hapa, kwa sababu unajua pia una wafuasi kibao kulingana na thamani ulionao sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio nimesemaje ni priorities. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Ile gari yangu mimi ni karibia ni milioni zaidi ya milioni 300, si ndio? Ile gari mimi milioni 300 nilikuwa na uwezo wa kwenda kujenga apartments. Nikapangisha nikapata hela kwa mwisho wa mwezi. Hiyo ile milioni 300 nilikuwa na uwezo wa kwenda kufungua leta duka kubwa ama ni biashara yoyote nilikuwa naweza kwenda kufanya, si ndio? Lakini mimi nimeamua ile hela yangu niiweke kwenye nini? Kwenye gari. Ni priorities. Yaani ni priorities tu kwenye maisha. Kwa hiyo nimejichanga, priority yangu ilikuwa ni kwamba hebu ninunue gari zuri kubwa ambalo ni la kwangu mwenyewe, lasoma kadi jina langu, nitakaa nalo mpaka nitakapopata gari lingine. Yeah, kwa hiyo I think watu wakiweka priorities zao vizuri, watu sio kwamba hawana hela. Mimi kila siku nasema mbona watu wana hela? Watu wana hela sana, ila priorities zinatofautiana. Mtu ana hela anaenda zake milioni 20. Watu wanaacha milioni 20 kila wiki wavuvi wapi? Sio kwamba hawana hela, watu wanazo. Je, hela zako unataka kufanyia nini? Ndio shida.
Okay, Nana, umehitaji wavuvi hapo. Wewe stari yako ni ipi ukiachana shughuli zako zinazofanya?
Mimi stari yangu ni kukaa nyumbani kwangu, chumbani kwangu, mapazia yale nimeyaweka hivi yako giza, niangalie zangu movies hapo. Basi, hiyo ndio stari yangu kubwa.
Hiyo ndio stari yako. Club nini sio unakwenda kabisa?
Si. Mshawahi kuniona club?
Mambo ya vileo, vinywaji nini, Hennessy zile.
It's not my thing.
Yaani mimi ni mtu ambaye napenda sana nikae zangu tu nyumbani. I'm enjoying my own company and then me I have a big family. Kwa hiyo mimi huwaga tu niko na ndugu zangu nyumbani.
Swala la kizushi tu Nana, akatokea star mkubwa sana mwenye fedha nyingi mno anakuhitaji. Vipi utamkubalia?
Kama niko single kama hivi na nimempenda tumeridhiana, sawa, hamna shida, lakini kama nina mahusiano siwezi.
Huu single una muda gani? Naona unautajataja sana sasa hivi.
Sinakwambia mara yangu ya kwanza kuwa single.
Sasa ina muda gani huu single unaotaja?
Leo lini?
Leo Jumatano.
Kipindi cha Ramadhani ni lini?
Mwezi uliopita.
Mwezi tu na usiku wa mwezi.
Single vipi experience ya maisha ya usingle?
Mwezi. Na enjoy life lakini pia niko mpweke. Unajua mimi ni wale wanawake wanapenda sana kuambiwa unaenda wapi? Usiende huko, rudi nyumbani. Sasa hizo nakosa.
Unapenda sana hizo.
Upo single lakini una crush yoyote ambaye kwenye tasnia kwa hapa Bongo?
Nakosa hizo. Hapana. Hapana.
Hivyo ukikutanaga labda na maex zako uso kwa uso, wewe unatumia mbinu gani ku escape?
Sikutani nao. Ex wangu mmoja yuko Marekani, ex wangu wa pili yuko Kenya, Nairobi huko. Ex wangu wa tatu yuko Dubai, anakaa Dubai. Kwa hiyo sikutani nao hata.
Kwa hiyo ile ungongamana hakuna kabisa.
Hamna.
We, ungongamana kabisa.
Kweli. Simukwambia ex wangu wa kwanza ni baba mtoto wangu anakaa Marekani. Ex wangu wa pili ni yule Mkenya anakaa Nairobi. Ex wangu huyu wa tatu ni Mwarabu anakaa Dubai. Sasa nakutana nao wapi? Saa ngapi?
Lakini kuna zile chatting labda jana sasa hivi unaona unang'aa, nyumba kali sasa hivi, Defender, hamna zile.
Why? Hatujawahi. Hatujawahi.
Tumalizie labda kwa mashabiki, labda mara baada ya picha yangu kuna kazi yote ambayo utarajia kukuona.
Ndo niombe sasa. Yaani wewe una akili sana. Wewe ni TV gani? Wewe unakuja unifanyia interview, achana na huyu.
Nyundo TV. Sema
Nyundo TV. Naomba unakuja unifanyie interview wewe. Kwa sababu unajali mambo ya muhimu na ya msingi. Picha yangu imeisha, lakini maproducer naombeni kazi jamani. Kama mnavyoona sina kazi. Josera wamenifadhili, wamenipa kazi. Nashukuru sana, lakini maproducer wanipe kazi niendelee. Ninavyoonekana kwenye TV ndio ninavyopata watu kama kina Josera hawa na watu wengine. Kwa hiyo tuombe Mungu. Unajua riziki anatoa Mungu. Kwa hiyo Mungu kama amepanga riziki yangu ipo hapo mbeleni, itakuja tu.
kuna muda mtu akiwatazama wewe na Musa kama vile ni watu ambao mnaendana hivi, kuna chochote
Sana. Sasa hatuwezi. Hapa ndo tunarudi pale mtu umeshamzidi umri na kipato inakuwa ni ngumu.
bado sana.
Bado.
Hata ndogo ndogo Musa hajawahi kupiga.
Hapana. We, mimi ni very professional. Kazini ni kazini. Yaani kwanza sichanganyagi mahusiano ya kazi na mapenzi. Sijawahi na siwezi.
Nilipata bahati kuzungumza na producer wa kazi ya picha yangu, jinsi ambavyo ulikuwa amekuapproach design kama ulikuwa unamkataa kataa hivi, unamuona kama vile mtu ambaye kwa hana hela. Tuizungumzie hivi, ni kweli ulikuwa unaamini kwamba hawezi kuafford?
Sikuamini hivyo, lakini sanaa ni kazi yangu. Mimi kutukanwa kwenye social media ndo kazi yangu. Mimi yani sanaa ndo kazi yangu, ndo biashara yangu. Kwa hiyo I am taking it serious as much as Josera wanavyotamani kuuza hizi bidhaa. The way wako serious wanataka kuuza vyakula vya mbwa nini, ndo mimi niko serious na sanaa. Kwamba mimi sifanyi sanaa for fun. Sitaki tu nionekane kwenye TV and then what? Baada ya hapo nionekane kwenye TV na nipate hela. Sasa kama nitakuwa naonekana kwenye TV na sipati hela au niko social media kila siku natukanwa huku unafanywa hivi unabezwa na upati hela, inakuwa haina maana. Kwa hiyo social media ni kazi yangu, matangazo ya biashara ni kazi yangu, uigizaji ni kazi yangu, and I'm taking it serious kama ambavyo watu wengine wanafanya kazi zao. So unavyokuja kuni approach nifanye kazi bure bila manufaa yoyote, inakuwa sio sawa. Wasanii inabidi walipwe na wenyewe waweze kusurvive. Yeah.
Ulikuwa unahofia kwamba hana hela kukulipa sio kupeleka mkoani?
No, sikuhofia, ila tu waliniofa hela ndogo sana ambayo yani ukipiga hesabu unatakiwa uende picha yangu tumeshutia Lushoto mkoani. Unaenda kukaa mkoani mwezi mzima, alafu mtu anakupa milioni 1. Hiyo milioni unaachia watoto shingapi, unaishije? They should consider vitu kama hivyo. Na ukitoka hivyo Josera wakikuita leo uje kwenye kikao wanataka kufanya kazi na wewe, ukipotea mwezi mzima hauji, maanake wanaona kama hauko serious na kazi. Kwa hiyo unavyoenda kushoot mkoani ni tofauti na ukiwa hapa Dar. Vitu vingi sana vinakupita hapa katikati. Yeah.